Sita sasa.
Mstari wa 6 inasema, mfalme akaniuliza, Malkia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi?
Aha. Mhm. Aha.
Nawe utarudi lini?
Aha.
Hivyo mfalme akaona vema kunipeleka, nami nikampa muda.
Bwana asifiwe. Alikubalika. Kwa hiyo kunyenyekea, ukiniambiaga watu wa kanisa langu, hakuna haja mimi nikupoint nikutoe pale nikulete hapa, lakini ile kipawa uko nazo na ile kunyenyekea na kujuana na Mungu itakuleta mpaka hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno linasema ya kwamba na ile kipawa niko nazo itanifanya nikule pamoja na wakubwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyo mtu vile alienda kwa mfalme alikubalika direct. Mfalme akiona mnamnyenye, ni tu hata sisi watu wa dunia. Nikiona mtoto wangu ananyenyekea, hata ukiwa ninataka kumpiga, akuje tu anishike mikono aniambie, "Huyu madhe usinipige, hata mimi nikiwa namna gani nitakuu." Bwana asifiwe. Lakini ukimpiga angalie namna hii, umpige tena angalie, hata unaweza kumuua. Kana tiguo? Heni, kumuhura umurage tondu riu mundu no akung'athie. Bwana asifiwe. Lakini vile alienda kwa mfalme, alionekana huyu nitamkubali. Akasema, utaenda siku ngapi? Unataka nini? Nikupeleke? Hata mfalme akataka kujitolea ampeleke. Yesu nikubalika. Bwana asifiwe. Na ndio tukubalike sisi wale tunapatiwa na Mungu, kwa maana kuna mambo mengi sana tunaweza patiwa na Mungu hapa. Kunaweza funguka macho uone makubwa kuliko Reverend ukiwa mahala hapa. Lakini ninaona ya kwamba wakati Mungu alikuwa anataka kunitumia, alikuwa kwanza ananionyesha. Kama anataka kunionyesha fulani yako uchi, mimi ndio ni ya kwanza atanionyesha na wewe uko uchi. Bwana asifiwe. Ndio nikiona fulani yako uchi, ni hata mimi nilijiona nikiwa uchi. Hakuna kujidai hapo. Hakuna kuona mimi ni mkubwa. Kunyenyekea ni kitu ya maana sana katika nyumba la Bwana. Na ukinyenyekea, Mungu aone ya kwamba anakutoa pale nyuma na kuleta hapa kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Okay. Tusome hapo pengine, mtumishi wa Mungu.